Bonanza limekuwa na mafanikio makubwa sana kama ambavyo mnaona kundi kubwa naamini litaenda kuhamasisha na limehamasisha wananchi, na kwa bonanza hili ambalo tumeliandaa, naamini kabisa wananchi watajitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, ambapo pia Mheshimiwa Rais ameitangaza siku hiyo kuwa siku ambayo kazi hazitakuwepo, hivyo ili wananchi waweze kushiriki uchaguzi huo kwa uhuru zaidi. Mabonanza yetu yamekuwa na hamasa sana, hivyo sisi kama halmashauri tumelichukua kwa ajili ya kuendelea kuandaa mabonanza kwenye matukio mbalimbali ambayo yanahusu vijana. Mfano sasa hivi tunakaribia kwenda kutoa mikopo, pengine tutaandaa tena bonanza ili kuhamasisha sana vijana, kwa sababu kama tunavyojua wanawake ndio wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tutaandaa pengine bonanza jingine kwa ajili ya kuhamasisha vijana kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu ukiwaita kwenye vitu kama hivi ndipo wanapokuja kwa wingi.
Mtazamaji wa Chemba TV, kama ilivyo ada ilivyokuambia hapo awali kwamba wadau wengi wameweza kujitokeza ndani na nje ya viunga vya Chemba, lengo ikiwa ni kushiriki kikamilifu katika bonanza hili ambalo dhima kubwa ni kuhamasisha ushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa nakutana na wadau mbalimbali, watatuambia namna ambavyo wameshiriki, wanaonaje na namna ambavyo wanaendelea kuendelea kuangalia matukio yanayozidi kujiri katika tamasha hili.
Okay, mimi kwa majina naitwa James Bunuma, mwandishi wa habari kutoka Clouds Media, natokea mkoa wa Dodoma, ndio kituo changu cha kazi, lakini na nimefika Chemba kwa ajili na mimi pia kuweza kusupport kile ambacho kinafanywa na serikali ya wilaya, lakini pia na halmashauri kwa ujumla, kuweza kuwahamasisha wananchi kuweza kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba kama mwananchi, lakini pia kama Mtanzania. Kwa hiyo ukiachana na pia na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye kupiga kura, lakini pia tumepata burudani tofauti tofauti. Watu wameshiriki kwenye bonanza, wamekimbia jogging, tumeimarisha miili yetu, lakini pia afya zetu zimekuwa zipo imara. Tumeona mimi pia nimeshiriki kwenye mashindano ya kula chakula, ubwabwa, maharage. Kwa hiyo imekuwa ni fun day, lakini pia watu wameenjoy na kupata elimu kuhusiana na umuhimu wa kujitokeza kuweza kupiga kura. Lakini pia ukiachana na hicho ni kwamba tumeona huduma za afya zinatolewa hapa, upimaji wa magonjwa mbalimbali unatolewa hapa. Kwa hiyo Mtanzania anapata fursa ya kupata elimu ya kupiga kura, ya kutambua umuhimu huo, lakini pia anapata vipimo bure kabisa kwenye bonanza hili. Kwa hiyo ni moja kati ya platform ambayo wakazi wa wilaya ya Chemba wanatakiwa waweze kuifurahia zaidi. Kitu kimekuwa poa sana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana kwa kushiriki.
Amina.
Bana, huyo ni mmoja kati ya mdau lakini pia ni mwandishi wa habari, anatuambia namna ambavyo amejisikia kushiriki katika bonanza hili. Hapa nakutana na mdau mwingine atajitambulisha na namna ambavyo analiona bonanza hili katika adhima yake kubwa la kuhamasisha watu kushiriki katika uchaguzi serikali za mitaa mwaka 2024.
Mimi naitwa Haruna Haji, ni mdau wa michezo, ni nashiriki kwenye Chemba Veteran, lakini pia leo tumekuwa na siku nzuri. Chemba leo imekuwa ni zaidi ya fun day. Yaani tunapoenda kuhamasisha kushiriki uchaguzi wa serikali ya mitaa, imeonekana changamoto kubwa ambayo hawajihusishi sana na uchaguzi ni vijana. Na vijana wanapenda nini? Michezo. Kwa hiyo leo serikali kitu kifanya leo kuwa na michezo leo imekonga mioyo ya vijana, lakini wamefurahia. Lakini sio hivyo tu, serikali imeandaa hapo, kuna watu wanakula ubwabwa pale, wengine wanacheza. Tumeona michezo mbalimbali kama rede, tumeona wakikimbia jogging, lakini boda boda wamekuwepo kwenye msafara mzito, waandishi wa habari mbalimbali, michezo imekuwa mingi sana, lakini pia wamekuwepo wasanii mbalimbali kina Sholo Mwamba, kina Meja Kunta, yani ni burudani sana. Kwa hiyo siku ya leo kwa kweli inafurahisha, lakini ujumbe wa wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa leo umefika. Yeah.
Neno lako moja kwa wale wanaokutazama wana Chemba TV na watu wote walioko ndani na nje ya viunga vya Chemba, neno moja tu kuhusiana na bonanza, lakini pia uchaguzi wetu sasa wa mwaka tarehe 27 mwezi wa 11.
Mimi kwanza nitoe shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Mama Samia. Kiukweli jinsi ambavyo watu wanajiandaa na uchaguzi, kwanza wanafurahia. Tofauti na nchi zingine ambazo unaona watu uchaguzi wakiwa wanaingia ni kama vita, ni kama kuna wanajiandaa na mabomu, lakini sisi tunafurahi, tuna michezo. Lakini ni wito sasa kwamba watu wajitokeze Kwenye kushiriki uchaguzi wa serikali ya mitaa.
Yes.
Mambo yakawa vizuri kabisa, tupate viongozi bora.
Nashukuru sana.
Yeah, asante sana.
Asante sana.
Haya, shukrani.
Nashukuru sana kwa kushiriki.
Haya.
Bwana mtazamaji, hao ni wadau mbalimbali ambao nao wameshiriki katika bonanza hili. Wengi wanaonesha namna ambavyo wanatamani hasa rika la vijana, lakini pia wadau wote waendelee kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi huu. Kitu ni kimoja tu, bonanza hili limefana sana, watu ni wengi na wanaendelea kushiriki katika michezo, lakini pia elimu, afya na mambo kadha wa kadha yanatolewa, lengo ikiwa ni kuendelea kueneza uhamasishaji kuelekea uchaguzi serikali za mitaa mwaka 2024. Chemba TV tuko na wewe, sisi na wewe, popote ulipo tupo.